Okay, karibuni sana katika channel ya Richstar. Nashukuru sana watu wote mnaokuwa mna subscribe katika channel yangu, mna view, mna share video. Mnaonyesha support kubwa sana kwangu na nafurahi sana kwa sababu nikiangalia watu mnakuwa mnaangalia, lakini kuangalia tu anakuwa haitoshi, mnakuwa pia mna share video zangu. Inatia moyo, inatia hamasa watu wote waliopo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na nje ya Afrika, na washukuru sana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ningependa nikiweke sawa kuhusiana na sheria mpya za mtandao wa YouTube, kwa wale watu ambao wanataka kuanza kuingiza pesa kupitia YouTube. Kuna mabadiliko kidogo ambayo mabadiliko hayo yataleta faida na hasara kwa watu wawili watatu ambao wanataka kuingia katika mfumo huu wa unaitwa YouTube Partner, ambao ina maana mtu anakuwa na video zake za YouTube. Akishakuwa na video zake za YouTube anasaini mkataba ambao unamwezesha yeye matangazo kupita katika zile video. Kwa hiyo yale matangazo anavyokuwa anapita katika zile video, basi anaingiza kiasi fulani cha pesa ambacho kinaweza kikamwendesha kwa mambo yake mawili matatu. Na tumeona YouTubers wakubwa wakubwa, yani wale wanaendesha channel wakubwa wakubwa ambao wamekuwa wakiendesha maisha yao, ambako wengi wanaingiza kiasi kikubwa, na hii inatokana na muda wao mwingi wamewekeza katika YouTube. Wana followers, wana subscribers wengi 500,000, 300,000, 100,000 na kuendelea. Sasa kuna sheria mpya kama nilivyosema. Kidogo hapo nyuma ilikuwa ni rahisi kujiunga katika programu hii ya kujiingizia pesa kupitia YouTube. Kama hukuwa umekubaliwa kujiunga katika mfumo huu wa kulipwa kupitia nani unavyokuwa unaendesha YouTube yako ya channel, sasa hivi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna watu waligeuza sehemu ya mchezo, kwa sababu mtandao wa YouTube ulianzishwa kama mtandao tu wa Facebook, kwamba lengo ni watu kushare video na kuwa connected, yani kuunganishwa kwa kupitia mfumo wa video, lakini lengo halikuwa watu waingize pesa. Kwa hiyo YouTube wakaja kuona kwamba YouTube ndio mtandao ambao una watumiaji wengi sana duniani, una watu zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo ikafikiria ni watu gani ambao wanatufanya sisi YouTube tuwe na watu wengi au tuwe tunapendwa, mtandao uwe active. Kwa hiyo walichoona ni kwamba ni wale watu ambao wanatengeneza video za YouTube. Sasa wale watu wanaotengeneza video za YouTube wanazoposti kama mimi, wakaona tuwatengenezee mfumo ambao tutawapa kama zawadi. Lakini lengo sio kwamba walipe watu, ilikuwa ni kama zawadi, kuwapa watu zawadi. Kwa hiyo tuwape zawadi gani? Wakafikiria tuweke mfumo ambao mtu matangazo yatapita katika video zake, alafu atafanyaje? Atakuwa analipwa. Facebook matangazo yanapita kwenye akaunti yako lakini hulipwi. Lakini YouTube kwa kufanya hivyo imekuwa ni mtandao ambao unazidi kupendwa. Sasa kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa sababu mtandao wa YouTube ukaanza kubadilika, yani ukahama kutoka kwenye mtandao wa kawaida ukaanza kwenda kwenye mtandao ambao ni wa pesa pesa. Kwa hiyo YouTube swala hilo hawalitaki. Wanataka uwe mtandao kama mtandao, ila kwa wale wanaotengeneza video ndo wafaidike. Kwa hiyo sheria ya kwanza sasa hivi YouTube uweze kumonetize channel yako, lazima uwe na subscribers 1000. Lazima uwe na subscribers 1000. Na hao subscribers 1000 ukisha apply form uwe na subscribers 1000, na wanakuhesabia miezi. Yaani siku ya kwanza una apply ile form, wakaiangalia channel yako na subscribers hawajafika 1000, wanaanza kuhesabu subscribers 1000 wafike ndani ya miezi 12. Usipofikisha subscribers 1000 ndani ya miezi 12, ina maana wewe akaunti yako milele haitaweza kuwa na mfumo huo wa kuingiza pesa, watakutoa kabisa katika hiyo listi. Hiyo sheria ya kwanza. Kidogo sisi wengine sheria hiyo hatukuipata. Ulikuwa unaweza ukakaa hata miaka mitatu una subscribers 100 na ukana nini. Sheria ya pili ambayo nao ni ngumu, channel yako lazima iwe imetizamwa mara masaa 4000. Kwa hiyo masaa 4000 kwa haraka haraka ni siku nyingi sana, ni siku nyingi sana. Chukua 40, 40,000, gawanya kwa 24, ina maana ni siku nyingi sana. Na hiyo masaa 40,000 uyatimize, masaa 4000 uyatimize ndani ya miezi 12.
Usipofikisha jumla, yani watu wa muda watakaotumia kuiangalia channel yako lazima iwe ni masaa 4000. Yasipofika ndani ya miezi 12, channel yako inakuwa inatolewa kabisa katika listi ambayo watu hao hawatakuwa monetized, yani hawataingia katika mfumo wa kulipwa milele, labda ufungue akaunti nyingine. Vigezo vingine ni vile vile tu vya AdSense, lazima uwe na AdSense account, na ukiwa na ndani ya AdSense account lazima uwe umeweka website yako au umeweka YouTube channel yako. Usidanganye, YouTube wako katika masuala ya pesa wako vizuri sana. Ukidanganya imekula kwako, wanakufungia kabisa kwamba channel yako haitaweza kuwa monetized kwa milele, yani hiyo ni milele, utakuwa tu mtumiaji wa kawaida. Kwa ni hayo tu. Kama kuna swali lolote ungependa kuniuliza, sehemu ya comment hapo usisahau kuniandikia, na itakuwa vizuri zaidi ukiniandikia swali ambalo linaendana na channel hii au video hii, inakuwa ni rahisi sana, nitakujibu kwa haraka zaidi, lakini unaruhusiwa kucomment chochote. Kwa cha msingi zingatia, lazima uwe na subscribers zaidi ya 1000 ndani ya miezi 12, lazima uwe na channel yako imetazamwa zaidi ya masaa 4000. Kwa hiyo nikutakie kila la heri katika safari yako ya wewe ya kwanza kuingia katika YouTube monetized program ambayo inakuwezesha wewe kujipatia kipato kupitia video zako za YouTube.